Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, lakini leo hatupo katika Maisha Ughaibuni. Leo tuko wanasema mguu kwa mguu mpaka ulipo, kuhusu maisha ya watu ambao wanaweza kupitia katika maisha yao. Kwa hiyo tuko na watu mbalimbali tunaweza kufanya mahojiano nao. Leo tumetembelewa na ndugu yetu Mr Blue au Kapaisa.
Mm.
Wake zamani kuwepo tunamuita sana Kapaisa yani.
Sasa
Kwa wale ambao wasiomjua, nyimbo zake za zamani zilikuwa zile kina Mr Blue ile, au sio?
eh, eh,
Na nyimbo nyingi alikuwa akizitoa. Kwa hiyo leo tuko na Mr Blue kwamba atajitambulisha jina lake haswa ni nani, ni hilo Mr Blue au kuna jingine ambalo limejificha nyuma ya Mr Blue la usanii pia. Kwa hiyo karibu sana.
asante sana mwanangu, nashukuru Bab Seif mwenyewe ni shabiki yako kama nilivyokuambia.
Na niwakumbushe jamani, Mr Blue ni shabiki yangu mkubwa sana wa vipindi vyetu vya Maisha Ughaibuni.
Mm. Eh, maisha ughaibuni.
Kwa hiyo nilipojaribu kumwambia bwana nataka tufanye interview na wewe, akakubali mara moja. Kwa hiyo tunaamini kwamba wapo watu wengi ambao tunaweza tukawahoji pia wananifahamu, lakini siwafahamu.
Mm.
Wasanii wakubwa wakubwa wapo mbalimbali kama Mr Blue vile aliona kipindi changu cha Maisha Ughaibuni akawa anakipenda sana kipindi changu, kwa hiyo akawa anakifuatilia.
Ndio. Eh,
Kwa hiyo atahadisia naye katika hizo stori zake ambazo alikuwa akizipenda sana katika kipindi changu cha Maisha Ughaibuni.
eh.
Kwa hiyo tuendelee Mr Blue.
Bwana, mimi nashukuru sana kufika hapa kwenye channel yetu hii yako Bab Seif, na nimekuwa shabiki muda mrefu kama nilivyokuambia. Nimeangalia karibu vipindi vyako vyote nimeviangalia, so nimefurahi na mimi kufika hapa leo. Mimi bwana, jina langu halisi naitwa Heri Samiri Rajabu.
Heri Samiri Rajabu.
Rajabu ndio jina langu halisi ambao nimepewa na mamangu mkubwa marehemu, Mungu amrehemu.
Okay. Amina.
Na nimezaliwa Amana hospitali pale. Nimekulia gerezani Kariakoo, nimesoma gerezani la kwanza mpaka la saba, na baada ya hapo nilipofika, kabla sikufika darasa la saba, nilipofika darasa la tano ndo nilianza sanaa. Mimi nilianza sanaa ya kucheza ngoma. Mimi mzuri sana kwenye mambo ya ngoma, kuigiza, za kishule zile nilipoanzia.
Ngoma za kishule shule zile.
Baadaye mamangu alipata matatizo, akawa kwenye biashara zake hizi akakamatwa, akaenda ndani, akafungwa. Alifungwa jela Keko. Alipofungwa mimi nikabidi nikaishi kwa mamangu mkubwa, ni ambapo ni Manzese. Nilipofika Manzese ndo nikakutana na brother mwingine ambaye anaitwa Stani, sasa hivi ni marehemu, juzi tu hapa amefariki, tumemzika, Mungu amrehemu. Huyo ndo aliniingiza mimi kwenye muziki wa rap, Stan.
Stani.
Kwa hiyo ndo aliniingiza kwenye rap, na niliingia kwa kuishika vesi yake. Yaani yeye alikuwa nikienda chumbani kwake, yeye ndo anachana. Kwa ile vesi yake ile, mimi nikawa na kichwa cha kushika, nikaishika, nikaikopi yani.
Ukaikopi yani inaitwa.
Kwa hiyo nikifika kwa watoto wenzangu mimi naimba ile verse ya Stani. Watu wakaniambia mbona unaweza, unaweza. Na mimi kwa sababu natokea Kariakoo, kwa hiyo nikienda Kariakoo Ilala, ikitokea ma concert napiga ile verse ya jamaa.
Ile jamaa.
Unajua. Kwa hiyo nikajikuta mimi kweli watu wakaanza kupenda mimi ninavyoimba mpaka baadaye nikaja nikakutana na Dully Sykes, huyo msanii.
Dul Saxia. Yeah.
Dully Sykes ndo akanipeleka studio. Akanipeleka studio. Na baadaye nikakutana na dogo mwingine aitwa Dogo Amidu, akanipeleka studio, lakini studio ambayo alinipeleka Dully Sykes ndo studio ambayo ilinitoa mitaa ya Keko Kariakoo, nikarekodi nyimbo yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Blue Blue, ambayo ndio ilinipa jina mpaka leo Mr Blue, ile pamba za blue nini
Mr. Blue Blue hiyo. Yako ulinyuka ile.
ile nashukuru sana
Ai, si zamani bwana, wakati tupo wadogo kiasi, ilikuwa nyimbo tunaipenda sana ile ya Mr. Blue.
au sio? Ndio hilo ngoma yangu ya kwanza, kwa hiyo nikaitengeneza. Basi kuanzia pale ndo nikawa tena nimetiririka moja kwa moja.
Umefunguka.
Na kipindi hicho wakati na rekodi nilikuwa darasa la saba. Umeona bwana. Kwa hiyo nilivyokuwa darasa la saba nilivyotoa nyimbo yangu Blue Blue la saba, baadaye nikaja nikatoa tena ngoma nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Mapozi. Mapozi sasa ndo ikanifanya na shule yenyewe nikaacha kwa Mapozi tu, sababu ilienda mbali yani ambapo mimi mwenyewe sikutegemea.
Kwa mapozi.
Nilijua kama tunacheza.
Ilikuwa ngoma kali sana ile.
Ilienda kweli, mimi sikutegemea. Kwa hiyo ikanifanya mpaka shule yenyewe ikaacha na kwenda sasa kusaidia wazazi wangu, sababu mamangu alikuwa anaishi Jangwani kule kwenye sehemu moja karibu na klabu ya Yanga. Nikamtoa nikaenda kuishi naye sehemu nyingine inaitwa Magomeni. Basi maisha yakaanzia hapo na kuendelea na kuendelea na kuendelea mpaka leo hii hapa.
Na labda katika kipindi chako cha uimbaji, yani upande wa wazazi walikuwa wanakuchukuliaje vile ukawa unaingia kwenye kuimba alafu na shule ukaishia njiani? Au kwa sababu ulikuwa mpunga ulikuwa unaingia, wazazi walikuwa wanasema kanyaga twende tu, mpunga unaingia?
Kanyaga twende. Mamangu mimi kusema kweli alikuwa hajawahi kuniona naimba. Sababu mama watu wa nyumbani. Lakini baba yangu mimi kidogo ni shehe. Kwa aliposikia mimi naimba ilitokea tatizo kubwa sana, lakini kwa bahati nzuri mamangu na babangu walikuwa hawaishi pamoja, kwa hiyo walitengana.
Walitengana.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa yeye kunikataza moja kwa moja. Kwa hiyo alikuwa akija tu anaongea anaongea anaongea, lakini sasa mimi niko ndo kama kioo kwenye familia kwa mama, tena na maisha yenyewe magumu. Kwa hiyo ilibidi tu baadaye akaniacha tu hivyo hivyo kishingo upande, lakini kitu ambacho mpaka leo hii babangu mimi apende niimbe. Mpaka sasa hivi unavyoona nishakuwa mtu mzima na familia na muziki ndo unaongoza maisha yangu, lakini yeye ndoto yake kubwa mimi ni kuwa shehe.
Mzee kuwa shehe bado hajakata tamaa bado.
Niwe shehe. Hajakata tamaa, lakini kwa sababu ni mzazi na hayupo yuko nje ya nchi, basi namwambiaga tu kwamba baba, mimi nitaacha ili nipate radhi zake. So unajua bwana. Kwa hiyo ndo story yangu kwa ufupi, lakini hapo kuna mambo mengi mengi sana hapo.
Sasa hapo mimi kwenye mambo changamoto za mziki au changamoto za maisha ambayo alikuta katika mziki, unajua watu wakishakuwa maarufu sana wanakuwa kidogo, wana mtihani.
Samahani kidogo ngoja. Kwa hiyo ndo hivyo, mimi ndo sanaa yangu ndo hivyo, nilikuta hivyo, ilitokea hivyo. Na ulikuwa unaniuliza
Nilikuwa nakuuliza changamoto gani ambazo ulizozipata katika wakati wa usanii. Unajua akishakuwa mtu msanii inakuwa kuna adha zile za wasanii au kuwa mtu maarufu, unajua kidogo inakuwa ni changamoto pia, unajua.
changamoto. Mimi wakati naanza kwanza nilikuwa nakaa mbali na tauni kama nilivyokuambia, mamangu alipata matatizo. Kwa hiyo mimi sasa nilikuwa napata changamoto za kwenda studio, kwa sababu nimetoka kwenye familia ambayo wengi hamna msanii, hamna mtu anaamini kwenye kipaji. Kwa hiyo afu mimi nilikuwa bado mdogo, kwa hiyo kuambia naomba nauli niende studio ilikuwa ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadiriki kutembea kwa miguu, umeona bwana, kwenda mpaka studio kutoka maeneo ya huku, nilikuwa nakaa kipindi hicho Banana, umeona, naweza nikatembea hapa mpaka Buguruni, Buguruni mpaka Kariakoo, yote hiyo kwa ajili ya kwenda studio.
Kwenda studio.
Hiyo ni changamoto ambayo nilikuwa naipata sana. Na baadaye nikaja kupata changamoto, unajua kwa miaka ile ilikuwa kidogo mavazi ilikuwa tofauti na miaka hii, mavazi ilikuwa ni gharama sana.
Mavazi ilikuwa gharama. Nikukumbushe kitu kimoja. Zamani kulikuwa kuna kundi moja Hotpot Family.
Nalijua vizuri.
Unalijua. Sasa kundi lile la Hotpot Family ni kundi la kwetu la huku Karakata.
Ndio najua.
Wakina Suma G, wakina Soggy Doggy, wakina Easy I, kitu kama hicho.
Yule
Na nakumbuka mimi nyimbo ya kwanza ilikuwa kutoka katika video ilikuwa ni ile ya Vituko Uswahilini.
ndio.
Unajua mimi mtu mwingine nikimwambia bwana kwenye nyimbo ile Vituko Uswahilini nimo mule kwenye ile keyboard lile nimo mlesema watu wanakuwa hawaelewi.
Upo mule?
Kwa hiyo zamani tulikuwa tukiimba hata sisi nyimbo tukiwa bado underground, na hata nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nikienda Fiesta. Kipindi kile unajua Fiesta tofauti na miaka hii, Fiesta kweli.
Ilikuwa sio mchezo, ilikuwa sio masiara.
Nilikuwa mimi kipindi hicho nilikuwa Ruda Chris, unajua Ruda alikuwa na manywele hivi, kupiga makalcha nini.
Kweli?
Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza kuimba kutokana na wale ndugu zetu wakina Sumaji, wakina ya nani huyu Sogidogi.
Sogi,
Mwa Sogidogi nakaa tu hapo mbele na Sumajia nakaa hapo mbele.
Ah, okay.
Kwa hiyo tulijifunza nyimbo nyingi kuimba, lakini sasa na mimi upande wa wazazi ikawa kidogo ikawa ni ngumu.
Ni ngumu.
Nikiimba naambia hakuna si hivi na hivi na hivi. Kwa mwisho wa siku nikaacha mziki, lakini nikawa siku nyingine naenda naiba hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo lakini nikaacha, lakini ungenikuta mpaka leo labda ni mwenyewe labda ni msanii au kuimba. Kwa hiyo
Kweli, lakini bado unaendeleza harakati na
harakati naendeleza bado za kama hivi.
kipindi chako kizuri sana. Kwa hiyo ndio hivyo, kipindi kile nguo ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tulikuwa sisi bwana, kazi yetu tunaazima zile.
Kuazima nguo, nakumbuka cheni watu wanaenda kuazima nguo.
Unajua tena, tulikuwa tunaazima nguo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tulikuwa tunapata, lakini ilikuwa sio changamoto kwa sababu unashuti unarudisha, lakini changamoto ambayo mimi siwezi kuisahau ni pale nilipokuja kutoa albamu yangu ambayo ya kwanza ile.
Kwa mara ya kwanza
Albamu yangu ilivyotoka, kusema kweli, tukaja tukagombana na yule alionitoa management, kutokana na kipato ambacho kwa mimi nilivyoamini, niliamini amenidhulumu na kitoshelezi na jina ambalo lilivyokuwepo.
management ya Kilikuwa kitoshelezi kwa jinsi ya kari yako, jina lako kubwa.
Kwa hiyo tukaja tukakorofishana, na baada ya kukorofishana ndio nikaingia sasa mtaani
Kwanza kusaka mwenyewe sasa, kwanza kujitafuta mwenyewe.
kujitafuta mwenyewe, ikiwa tayari jina kubwa, lakini huko maisha ya mtaani, maisha ya kuvuta bangi, maisha tena ya kuishi mageto, umeona bwana, starehe, wanawake, nini.
Starehe ni
Sasa yale ndo maisha ambayo kwa mimi naona ni maisha ambayo ilikuwa ni magumu sana kwangu.
Kwako.
Mpaka kuja tena kujipata, kuja kurudi tena kuwa na familia, yale ni changamoto kubwa sana, kwa sababu nilipitia pale almost miaka hata 10 nikiwa niko mtaani, na huku watu jina kubwa wananiona bwana Blue Blue, lakini hawajui lifestyle ambayo nayo naoishi.
Unayoishi.
Niliishi katika maisha magumu sana. Washikaji zangu wengi sasa hivi mateja, wengine washafariki, wengine wako jela, lakini nashukuru Mungu kwa yeye kunikomboa na mimi kuendelea kufanya kazi yangu.
Lakini kwamba unajua tofauti na zamani na sasa hivi, sasa hivi unajua kwamba unao uwezo hata ukafungua YouTube yako, ukafungua hivi Playboom, ukapata hela moja kwa moja kupitia wewe mwenyewe.
Kweli.
Lakini zamani ilikuwa wasanii wanabebwa na wale wasimamizi walikuwa Wahindi, walikuwa wanatoa kopi za nyimbo, kitu kama hicho.
Sawa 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 sawa,
Mtu analalamika, anaambia nilitoa kopi ya nyimbo labda 5,000, anatoa zaidi, katoa zaidi.
kumbe katoa zaidi
Kwa hiyo unakuta wasanii walikuwa wakinyonywa zaidi kuliko Kwa hiyo sasa hivi kidogo inajitahidi kwamba hata wasanii wetu wakubwa wanakuwa wanapata hela moja kwa moja wao wenyewe.
kabisa. Kwa hiyo kabisa kabisa, na ndo kitu ambacho kinasaidia sasa hivi. Unaweza kukuta usinisikie kwenye mziki, lakini mimi kila mwezi napata hela yangu ya mziki inaingia kwenye akaunti yangu ya benki.
Inaingia moja kwa moja.
Kwa hiyo naweza nikamudu maisha yangu na familia yangu. Umeona, kwa mfano kama juzi tu hapa nyimbo yangu ya Tabasamu ni nyimbo ambayo ya zamani, lakini imenipa hela nyingi sana Tabasamu.
Tabasamu.
Umeona, kwa sababu ilikuja kampuni ambayo iliitaka waitumie kwenye tangazo, umeona, tangazo la benki kubwa. Kwa hiyo wakanipa hela nyingi sana, sio, umeelewa, kupitia nyimbo yangu ambayo kipindi hicho naitoa nilikuwa ni kipindi ambacho sikuona mafanikio kivile, umeelewa.
Kupitia nyimbo yako.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mziki umefika sehemu nzuri na tunashukuru kwa sababu vijana wengi sasa unakuta mtu ana nyimbo moja tu sasa hivi, lakini anaweza kujenga nyumba, akawa na gari, akawa na biashara. Lakini zamani mpaka uje kuwa na nyumba au uje kuwa na gari, uje ushapitia msoto mwingi sana, sio?
Una haswa kweli.
Umeelewa bwana Babsi?
Nimekuelewa kwa maneno yako, ni kweli, kwa sababu nakumbuka kipindi kile wakati tuna kundi letu la Hotpot, ulikuta wasanii wengi wanakuta hawana kitu, wanahangaika.
Ndio.